Kama mhubiri. Lakini namshukuru Mungu, katika wana wa kike wote wa SUA alinichagua mimi niliye mdogo kati ya wengi. Yeah. Leo ni sabato nzuri, sabato ya idara za wana wa kike kanisani, na huwa ni sabato chache, huwa zinatokea mara moja moja katika mwaka, na hivyo ikitokea basi tunakuwa na mambo mazuri kama ya leo. Nipende kutambua uwepo wa wageni waliotutembelea siku ya leo, kama wapo. Karibuni sana, Mungu akubariki, karibuni sana. Nimefurahi kubarikiwa na uwepo wa Mzee Urasa, karibu sana. Sabato ya leo tarehe 5 mwezi wa 3 tuna somo zuri ambalo tunajifunza kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwengu mzima kama sabato ya idara za wanawake, na tutakwenda kujifunza somo zuri linalosema kwa nini maombi ni ya muhimu. Kwa nini maombi ni ya muhimu? Na somo la mchana huu au hubiri la leo limejikita katika kutufundisha umuhimu wa maombi katika siku za mwisho. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa wakati huu tena. Tunakualika Bwana uweze kunitumia mimi kama chombo kuweza kufikisha ujumbe wako kwa watu wako waliojihudhurisha mahali hapa, ili mwisho wa ibada hii Mungu tusitoke kama tulivyokuja, tuwe tumepiga hatua kuusogelea msalaba wa Calvary na kusogea karibu zaidi na wokovu wetu. Tunaomba haya tukiamini katika jina la Yesu, amina. Ningependa nipate mtu ambaye ataweza kunisaidia kusoma mafungu, ambaye anaweza kusoma kwa haraka. Kwa mawasiliano naomba unisaidie kumpatia kipaza sauti. Kama nilivyosema, somo linasema kuomba katika siku za mwisho au umuhimu wa maombi katika siku za mwisho. Na siku ya leo tutajikita katika sura za kwanza za kitabu cha Yoshua. Tunapata story au visa ambavyo vinasimua au visa ambavyo vinatufundisha mafundisho makubwa sana katika sura hizi za kitabu cha Yoshua, kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 6. Katika vitu ambavyo kwenye Biblia huwa ninavipenda na katika story au visa ambavyo napenda kuvisikia au kuvisoma kwenye Biblia ni safari ya wana wa Israeli. Safari yao iliambatana na visa vingi au miujiza mingi ambayo Mungu aliwatendea, na wakati mwingine ukisoma unatamani kama ungekuwepo na wewe uweze kushuhudia. Amen. Yeah, kuna visa kama bahari ya Shamu inagawanyika, watu wanapita katikati. Imagine mnapita kwenye, mnatembea alafu mnafika sehemu mmekingwa na bahari, alafu Mungu anafanya muujiza, bahari inafunguka. Kuna watu wamejaribu kutengeneza movies au filamu za kuonyesha hii story ya wana wa Israeli, na ni shaiona moja inaitwa The Ten Commandments. Yaani namna vile ambavyo yale maji yanagawanyika, watu wanapita katikati, kwa kweli ni ajabu na inashangaza. Na ni visa ambavyo vinatufundisha ukuu wa Mungu na namna ambavyo Mungu hashindwi wala hana limitation na kitu chochote. Na kuna visa vingi, kuna visa kama ukuta wa Yeriko unaanguka, yani watu tu wamezunguka, baadaye wakazunguka siku ya saba wakazunguka mara saba, wakapiga tarumbeta, ukuta ukaporomoka. Yaani ni kwa akili ya kibinadamu haingii kichwani. Yeah. Na lakini Mungu anafanya yale ambayo akili ya mwanadamu imefikia ukomo wa kufikiri au yale ambayo tunaona hayawezekani. Ukifungua kitabu cha Yoshua kuanzia sura ya kwanza tunaanza kuona utume wa Yoshua pale ambapo Musa amekufa sasa, na Yoshua anachukua majukumu ya kuongoza taifa la Israeli kuingia nchi ya Kanani. Na wakati huu walikuwa wamekaribia sana kuingia katika nchi ya Kanani. Walikuwa wamebaki muda, wamebaki umbali mfupi, alafu wavuke mto Yordani, then wanaingia nchi ya ahadi. Na Yoshua anapoanza utume wake, sura ya kwanza inatuonyesha namna ambavyo Mungu anamwahidi Yoshua ya kwamba awe na ujasiri na yuko pamoja naye. Tukisoma mafungu ya kitabu cha Yoshua sura ya kwanza fungu la 2 na fungu la 9, Fungu la pili linasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Huyu ni Mungu anamwambia Yoshua kwamba achukue sasa jukumu la kuwaongoza wana wa Israeli baada ya Musa kufariki. Kwa hiyo yeye ndiye atachukua hilo jukumu na anampa maagizo kwamba aondoke na wana wa Israeli wavuke mto Yordani na kuingia nchi ya Kanaani. Na fungu la 9 ni fungu ambalo Mungu anampa Yoshua moyo, anampa nguvu, anampa ahadi ya kwamba je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Mungu anamhakikishia Yoshua ya kwamba niko pamoja nawe katika lolote nitakalopitia, mimi ndiye naongoza taifa hili, lakini wewe ni kama tu chombo au ni kama tu chombo ambacho nakitumia kuongoza watu hawa. Kwa hiyo usiogope, niko pamoja na wewe. Nitakuongoza, nitakutia nguvu, uwe hodari na mwenye moyo wa ushujaa. Ningependa tusome mafungu machache katika hiyo sura ya Yoshua. Tusome sura ya tatu, sura ya tatu ya kitabu cha Yoshua kuanzia fungu la kwanza mpaka fungu la 5.
Yoshua 3 fungu la kwanza hadi la tano anasema, Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu, wakafika mto wa Yordan, yeye na wana wa Israeli wote, wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Ikawa baada ya siku tatu, maakida wakapita katikati ya marago, wakawaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapa mlipo na kulifuata. Lakini iwe nafasi kati ya ninyi na lile sanduku, kama dhiraa 2,000 kiasi chake. Msilikaribie, mpate kuijua njia ambayo hamna budi kuiendea, kwa maana hamjapita njia hii bado. Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu.
Asante. Katika mafungu haya tunaona Yoshua na wana wa Israeli wakijiandaa kuvuka mto Yordani, na Mungu anamwambia Yoshua kwamba waondoke wasogee mto wa Yordani kwa ajili ya kuvuka. Lakini pia Yoshua anawaambia wana wa Israeli wajitakase kwa ajili ya kujiandaa na mambo ambayo Mungu atayatenda kesho. Kwa hiyo katika kisa hiki, katika haya mafungu machache, kwanza tunaona Yoshua akiwa na mahusiano ya karibu sana na Mungu. Tangu sura ya kwanza, ya pili na mpaka hapa sura ya tatu ambapo anaanza kujiandaa kuvuka mto wa Yordan. Yoshua ameonyesha kwamba akiwa na mahusiano ya karibu sana na Mungu. Tangu Mungu anapompa maagizo kwamba yeye ndiye atakuwa kiongozi sasa wana wa Israel, na anamwambia awe hodari na moyo wa ushujaa. Lakini pia hapa anaanza kuwaambia wana wa Israel wajitakase na kujiandaa kwa ajili ya kuendelea na safari na kuvuka mto Yordani. Somo la leo linatukumbusha kama Yoshua alivyokuwa kiongozi ambaye alikuwa karibu sana na Mungu kwa njia ya maombi, na sisi pia tunatakiwa tuwe karibu na Mungu. Mnasemaje? Yoshua alionyesha mfano, akawa karibu na Mungu, na baada ya yeye kuwa karibu na Mungu na kupata ujasiri na nguvu ya kuongoza wana wa Israeli, akawatia moyo wana wa Israeli pia. Hapa tunaona kundi lingine la wana wa Israeli ambao wanaambiwa wajitakase na kujiandaa. Tunaishi katika nyakati za mwisho, na katika habari ambazo zinarindima sana sasa hivi ni vita vya Urusi na Ukraine, na ni kati ya dalili za kurudi kwa Yesu. Wenzetu wako huko, naona mkiangalia taarifa habari mnaweza mkaona jinsi ambavyo wanapata shida, wanateseka. Sisi bado tuna amani, lakini sio kwa muda mrefu. Na katika kipindi hiki, kabla ya taabu ile kuu kutufikia, kabla Yesu hajarudi, mambo mengi yatatokea hapa katikati. Hivyo tunatakiwa tujitakase na tujiandae. Na tunajitakasaje? Hatujitakasi kwa kuja kanisani na kukaa na kusikiliza mahubiri na kuondoka. Tunajitakasa kwa kuwa na Mungu karibu sana, kwa maombi, kwa kusoma neno lake na kufahamu maagizo au amri zake.
Kwa namna hiyo tunakuwa karibu sana na Mungu na tunajua kwamba ni kwa namna gani kama Wakristo tunatakiwa tufanye, na tunatakasa mioyo yetu kila siku. Katika sura hii wana Israeli wanaambiwa wajitakase kwa sababu Mungu atatenda mambo makuu. Si mara ya kwanza wana wa Israeli wanaambiwa wajitakase. Hata huko nyuma Musa alikuwa anakwenda mlimani Sinai na anataka kwenda kuongea na Mungu, aliwaambia wana Israeli waombe wakiwa huko chini. Lakini pia Mungu alipotaka kukutana na wana wa Israeli alimwambia Musa, waambie taifa la Israeli wajitakase, wajiandae kwa ajili ya kukutana na mimi. Kwa hiyo tunaona katika Biblia kuna mifano mingi ambayo Mungu anatuonyesha ni kwa namna gani ili tukitaka kuwa karibu na yeye, ili tuwe na mahusiano ya karibu na Mungu wetu, tunatakiwa tujitakase, tuombe, tutubu dhambi zetu, tufanye maungamo ya dhambi, tuwe na toba ya dhati na tutakase mioyo yetu kwa ajili ya kukutana na Mungu wetu. Jambo lingine katika kisa hiki, katika sura hii ya Yoshua, katika kisa hiki tunaona sasa Wanaisraeli wanapojiandaa kwenda kuvuka huo mto Jordan, kuna kitu cha kushangaza ambacho Mungu anawaambia, anawapa maagizo kwamba makuhani wanaobeba lile sanduku la agano wakifika pale kwenye mto wakanyage yale maji, alafu then tunaona muujiza unatokea, maji yale yanatenganisha na njia inatokea hapo katikati, Wanaisraeli wanapita. Mwandishi wa somo hili amejaribu kutuambia ni kwa namna gani hawa makuhani walionyesha utii bila kuwa na mashaka. Mungu alipotoa maagizo, yawezekana wao walivyofikiria waliona kwamba mbona kama hai make sense. Yaani mmefika sehemu, njia sasa nchi kavu imeisha, mmeingia, mnaanza mnakuta mto ambao ni kama umekaa kama kizingiti. Na Mungu anasema chukueni sanduku, makuhani msogee, mtangulie, mkanyage yale maji. Na mtu anaweza kusema mbona huko nyuma Musa alinyanyua fimbo, aliomba, bahari ya Shamu ikafanyaje? Ikagawanyika. Na Yoshua alikuwepo wakati huu. Lakini makuhani hawa wanaonyesha utii na wanafanya kile ambacho Mungu amewaambia, na kwa kufanya hivyo muujiza ule unatokea. Mnasemaje? Mwandishi wa somo hili anatukumbusha tena kwamba Mungu anatupatia maagizo na anategemea tutii bila shuruti, tutii bila kuwa na maswali na doubts na kuuliza kwa nini hiki, kwa nini kile. Hivi karibuni kanisani kumekuwa na doubts, mashaka mengi kuhusu mambo mengi, misingi ya imani na maagizo mengi ya Mungu ambayo yametajwa katika neno lake takatifu. Lakini Mungu anaposema anategemea utii kutoka kwetu bila kuwa na mashaka ya aina yoyote. Makuhani hawa wanaonyesha tendo la imani kwa kufanya hivyo, na hatimaye Mungu anakamilisha kile ambacho alipanga kufanya kwa ajili ya wana wa Israeli ili kuendelea na safari yao. Tukisoma Yoshua 3:17, tukisoma Yoshua 3:17 fungu linasema, na hao makuhani waliochukua sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordani, Israeli wote wakavuka katika nchi kavu, hata taifa lile lote likaisha kuvuka Yordani. Kwa huu ni kitabu cha Yoshua kinatuambia kwamba makuhani waliposimama na kukawa na nchi kavu ya kupita, taifa lote lilipita mpaka wakamalizika, na muujiza huo ukatokea na safari yao ikaendelea. Mnasemaje? Kisa hiki kinatufundisha mambo matatu muhimu. Kwanza, Yoshua kama kiongozi alionyesha mfano. Alionyesha mfano kwa kuwa karibu na Mungu, kwa kufanya maombi ya dhati na kusisitiza yale maagizo ya Mungu kwa wana wa Israeli. Kanisani tuna viongozi wengi, na wakati mwingine unaweza ukaona kama nafasi yako ni ndogo tu kama kiongozi. Lakini somo la leo linatufundisha na kutukumbusha kwamba ni muhimu kama kiongozi uwe karibu na Mungu kupitia maombi. Ufanye maombi ya mara kwa mara kuimarisha uhusiano wako na Mungu. Kwa namna hiyo utapata nguvu za kuwaongoza wale ambao unaongoza. Lakini somo hili pia linatukumbusha Kama washiriki, tusitegemee kila kitu kufanywa na viongozi. Sisi pia tuna sehemu yetu ya kufanya. Kama wana wa Israeli walivyoambiwa jitakaseni, sisi pia tuna sehemu ya kufanya maombi ya dhati kwa ajili ya nafsi zetu wenyewe, lakini pia kwa ajili ya utume tulio nao, kwa ajili ya umwagaji wa Roho Mtakatifu kwa mtu mmoja mmoja. Tusitegemee kwamba mwisho wa siku tutakuja kanisani tuombe alafu Roho Mtakatifu akamwagwa tu kwa sababu simply tumeomba kama group la kanisa. Lazima kila mmoja wetu, mmoja mmoja kwa nafasi yake, ajihudhurishe mbele za Mungu, ajinyenyekeze katika maombi, aombe kwa dhati, akitafuta toba ya dhati na ungamo la dhati kwa Mungu. Hapo ndipo ambapo kwa umoja wetu kila mmoja akiomba, basi Mungu atatenda kitu kama alivyofanya kwa wana wa Israeli. Somo lingine tunalopata katika kisa hiki ni utii usio na mashaka. Wana wa Israeli walipopewa masharti au walipopewa maelekezo, walifata bila kuhoji. Wale makuhani walioambiwa sogeeni mkanyage yale maji ya Jordan, then mto ukagawanyika, walifanya vile ambavyo Mungu aliwaelekeza, na tunaona Mungu alitenda iliyo sehemu yake. Tuna ahadi nyingi ambazo Mungu ametuahidi, lakini je, anataka nini kwetu? Anatupa maagizo gani ya kufanya? Yaani upande wetu sisi tunafanya nini? Kwa hiyo tusitegemee Mungu kutimiza ahadi zake kama sisi hatufanyi sehemu yetu. Anapotuambia mkinitii, mkishika sheria zangu, nitafanya 1, 2, 3, ni muhimu kwa sisi kutimiza sehemu yetu kama wanadamu au kama Wakristo. Mwandishi wa somo la leo ametamani tupate mafundisho makuu manne katika somo la siku ya leo. Somo la fundisho kubwa la kwanza ni kwamba maombi hufungua moyo kwa Mungu. Tumesoma jinsi ambavyo Mungu alimuita Yoshua katika utume wake, na ukisoma ile sura ya kwanza yote utaona namna Mungu anavyozungumza na Yoshua na jinsi ambavyo Yoshua alikuwa anawekwa tayari kwa utume ambao ameitiwa. Somo hili linatufundisha kwamba ni muhimu kuwa na maombi kwa ajili ya kufungua mioyo yetu kwa Mungu. Kuna mafungu mengi kwenye Biblia ambayo yanatusisitiza tufanye maombi, lakini si Yoshua tu peke yake. Tunasoma kisa cha Yesu ukisoma kitabu cha Marko na Luka, Marko 1:35, lakini pia ukisoma Luka 6:12, ni mafungu ambayo yanadhihirisha kwamba Yesu alikuwa ni mtu wa maombi. Msomaji, naomba usaidie kusoma mafungu Marko 1:35 na Luka 6:12.
Marko 1:35 anasema, hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
Luka.
Luka 6 fungu la 12 anasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Asante. Huyu ni Yesu ambaye alikuwa ni Mungu na mwanadamu kwa 100% na alikuwa hana dhambi. Je, sisi ambao tunaishi katika ulimwengu wa sasa hivi wenye asili ya uovu, ni zaidi kiasi gani tunatakiwa tujikite katika maombi na kuimarisha uhusiano wetu na Mungu? Fikiria tu katika mahusiano yoyote, yawe na mzazi, yawe na mwenzi, mahusiano yoyote yale, namna ambavyo hauwasiliani na mtu ndivyo ambavyo mtu anazidi kuwa mbali. Fikiria hata ukiwa na simu yako, zile contacts ulizonazo, namba za watu kwenye simu ulizonazo. Kuna watu ambao kuna wakati ukiwatafuta, kama ni hata kama una shida, unawaza yani huyu mtu mara mwisho nilimtafuta lini? Kwa hiyo inabidi uanze na salamu kidogo. Si inatokea hiyo jamani? Ya, unaweza ukaahirisha hiyo shida kwa wakati huo, ukasema ngoja nimsalimie alafu kesho nitamtafuta. Kwa sababu hamjawasiliana kwa muda mrefu, inawezekana mahusiano yenu yanaanza kuwa mbali. Kwa mawasiliano ni kitu cha msingi sana. Mungu wetu tunawasiliana naye vipi? Ni kwa maombi. Maombi ni njia pekee ambayo tunaweza kuwasiliana na Mungu wetu. Kwa namna hiyo tunaweza kujua nini anataka na mapenzi yake tuyatimizeje. Kuna wakati unaweza ukawa una utata katika jambo fulani, Huwa inatokea na unasema nifanye hivi au nifanye hivi, lakini mara nyingi unakuta unapoomba Mungu kwa namna moja ama nyingine anakupa uhakikisho au anakuonyesha kwamba hii ndiyo njia ya kuiendea. Kwa hiyo maombi yanatufungua sisi kwa Mungu, lakini pia yanaimarisha uhusiano wetu na Mungu, na hivyo ni jambo la muhimu sana kuendelea kuwa na maombi ya dhati kila wakati. Yesu alipokuwa duniani alikuwa anaomba, tumesoma mafungu, alfajiri anaomba na jioni, na wakati mwingine hapo alikuwa anaomba. Tuna mafungu mengi ambayo yanashuhudia kwamba Yesu alikuwa mtu wa maombi. Kwa hiyo ni muhimu sisi kama wafuasi wake, sisi kama Wakristo, na tukijitwika nira ya Kristo, na sisi tutakuwa ni watu wa maombi kama yeye alivyokuwa mtu wa maombi. Jambo lingine pia katika maombi, imagine unaongea na baba yako au na mama yako au na mtu wa karibu, rafiki yako, alafu unamwambia nitakuja baadaye tu, tuongee tena baadaye, yani unaongea tu ile haraka haraka alafu naondoka, au unamwambia fanya hiki na hiki na hiki na hiki, tutaongea baadaye vizuri, au inabidi ufanye yani hivi, nenda huku rudi hivi, nahitaji na hiki na hiki, alafu unaondoka. Yani hiyo haraka haraka na papara. Mara nyingi unaweza kukuta asubuhi kwa mfano umeamka, labda umechelewa kuamka au ndio muda wako wa kuamka, unaomba ili uendelee na shughuli zako. Unaweza ukasema sasa hivi ni saa 1 kasoro 10, saa 1 kamili natakiwa niondoke hapa nyumbani, ngoja niombe afu niendelee na mambo yangu. Hilo ombi you can imagine itakapokuwa fupi na very summarized. Asante. Hayo ni maelezo ya Mungu ya namna ambavyo wana wa Israeli walitakiwa kuvamia mji wa Yeriko. Na Mungu anawaambia watazunguka siku sita. Kila siku wanazunguka kimya kimya, wanarudi, wanazunguka, wanarudi, wanazunguka, wanarudi. Lakini siku ya saba watazunguka mara saba, na ile mara ya saba makuhani watapiga tarumbeta na watu watapiga kelele na kuta zitaanguka. Na hicho ndicho kilichotokea. Na sisi wote ni mashahidi, ukisoma Biblia kabisa tunaona kwamba zile kuta zilianguka. Yaani kuna vitu ambavyo kwa Biblia ukivisoma unatamani ungeshuhudia, yani ungekuwepo pale ukaona yani kitu ambacho kilitokea. Lakini hii ni mipango ya Mungu, na Mungu anapokuambia kitu au anaposema kitu katika neno lake, anapotoa maagizo yake, ni vizuri kufuata bila pingamizi, bila kuyahoji au bila kuwa na mashaka, kwa sababu yeye anajua anachokifanya na anajua jinsi gani atatenda miujiza yake. Na kwa namna hiyo anajaribu kutuonyesha kwamba pale ambapo uwezo wetu wa kufikiri unakoma, pale ambapo tunaona kwamba hili haliwezekani, yeye ndipo anaonyesha nguvu zake kwamba yeye ni nani? Ni Mungu. Na hivyo maombi hutusaidia kufunua mipango ya Mungu na kuona uwezo wa Mungu ulio mkuu. Hivyo tunasali au tunaomba ili tuweze kutambua na kusikia sauti ya Mungu na mapenzi yake kwetu. Kwa hiyo ni muhimu pia kujua mapenzi ya Mungu kwetu. Inawezekana ukawa na mapenzi yako, unapanga mipango yako, mimi nataka nifanye hiki, mwaka huu nijenge nyumba, ninunue gari, nisome, nifanye hiki na kile, lakini Mungu ana mipango mingine. Na kupitia maombi tunapata ukubali au tunapata namna ambavyo Mungu anataka tufanye, na kwa namna hiyo basi tunaangukia katika mikono iliyo salama. Mwandishi anajaribu kutuambia kwamba maombi ni mpango wa mbinguni kwa ajili ya mafanikio. Sala zetu za kutoka moyoni za uhitaji na imani humsukuma Mungu kutenda. Tuombe sana kuliko tulivyokuwa tunafanya huko nyuma. Tutarajie mambo makuu kutoka kwa Mungu wetu wa huruma na rehema, naye atatenda. Tuombe kwa imani na tumwachie Mungu matokeo. Hivi karibuni, hivi karibuni sana, sala zetu kwa Mungu tunayemuona kupitia jicho la imani zitakuwa ni sifa kwa Mungu tunayeweza kumuona uso kwa uso milele zote. Mnasemaje? Amina. Kwa somo la leo mwandishi anajaribu kutukumbusha ya kwamba kupitia maombi tutafanikiwa katika maisha yetu ya kiroho, maisha yetu ya kijamii, lakini zaidi sana tutafanikiwa kurithi uzima wa milele.
Kwa hiyo Mungu huyu ambaye sasa hivi tunaomba na tunamsema na kusikia habari zake na kumuona kwa imani, siku moja maombi yetu yatakuwa ni sifa za kumtukuza tukiwa naye kule mbinguni. Kwa somo la leo mwandishi ametukumbusha kama siku ya wanawake, maombi si ya wanawake tu jamani, ni maombi ya kanisa zima, washiriki wote, mtu mmoja mmoja. Tunaaswa, tunahimizwa kuongeza maombi katika maisha yetu. Hizi ni siku za mwisho, dalili zinaonekana na ni dhihirisho kwamba Yesu yu karibu sana kuja kuliko tulivyoamini, vinaonekana kila sehemu. Kwa pamoja na maisha yetu mengine, masomo, biashara, kazi na mambo mengine, tusisahau kumuomba Mungu, tusisahau kuwa karibu na Mungu, tusisahau utume wetu kwa ulimwengu, tusisahau kujisafisha, kujitakasa, kuungama na kumlilia Mungu kwa ajili ya nafsi zetu, ili atakapokuja tusiwe watu wa kuachwa, ili atakapokuja tusiwe watu ambao tulikaa kanisani kwa miaka 10, 5, 20, 25, 30, tukafia mpaka tukiwa kanisani, lakini tukawa ni watu wa kufanyaje? Wa kuachwa. Ni muhimu sana kuwa karibu na Mungu katika kipindi hiki. Hivi karibuni mlango wa rehema utafungwa, lakini achana na mlango wa rehema kufungwa, hatujui kesho yetu, hatujui nini kitatokea dakika chache zijazo. Kwa hiyo ni muhimu kuwa sana karibu na Mungu kwa njia ya maombi, na ni muhimu sana kusoma neno lake, kujua maagizo yake, kujua mipango yake kwetu, ili tuweze kuishi maisha yanayompendeza. Siku ya leo kama siku ya wanawake na siku ambayo inasisitiza maombi katika siku za mwisho, tutakuwa na maombi maalum. Tutapata watu wawili, wawakilishi wawili ambao watatuwakilisha kwa Mungu kwa maombi, wakikumbuka kuombea kanisa letu, kumbuka kuombea washiriki mmoja mmoja, lakini serikali yetu, uongozi wa kanisa na vita vinavyoendelea, amani duniani, tukumbuke kuombea wenzetu walioko Ukraine. Lakini zaidi ya yote tuombee nafsi zetu na matayarisho yetu binafsi kwa ajili ya ujio wa Kristo. Ningependa watu wawili wajitolee, watu wawili, mwana wa kike mmoja na mwana wa kiume mmoja, kwa ajili ya kutuwakilisha kwa maombi mbele za Mungu tunapomalizia ibada ya leo. Bwana ni mwema na wakati wote. Sijajua tumetekewa au ni nini. Nakaribisha watu wawili. Okay, basi nitawataja. Mama Kweba, karibu, na Mzee Manumbu, karibu. Mtatuwakilisha mbele za Mungu kwa maombi, na kabla hawajaomba tutasimama, tutaimba wimbo namba 126 kama ombi letu kwa Mungu, alafu watatuwakilisha kwa maombi tunapomalizia ibada ya mchana wa leo.
Ninaja nawe. Tuimbe.
Ninaja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji.
Bwana ni mwema wakati wote. Basi kwa heshima tupige magoti. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Jehova, uketie mahala pa juu katika kiti kilicho juu sana, kiti cha enzi, kiti cha heshima. Mungu Baba, sikia na kupokea maombi ya wana wako na binti zako katika kanisa hili. Madhaifu yetu tulionayo tunakabidhi miguuni pako Yesu. Binti amezungumza, umemtumia kama chombo, lakini tumeuona ukuu wako ndani yake. Twaomba Mfalme wa Amani ukatuimarishe zaidi katika siku hii, siku inayoitwa ya wanawake. Tupatie ujasiri, tupatie hekima, tupatie maarifa, tupatie amani, na jina lako litukuzwe katika sabato hii ya leo. Yapo mambo mengi ambayo tunaleta miguuni pako. Kuna wagonjwa wenzetu wanahangaika wakiteseka, wangetamani kuwepo katika siku hii ya leo, lakini shetani anapitisha nguvu zake na changamoto zake. Lakini tuna imani na tunafurahi ya kwamba Yesu uliye mshindi, uliyeshinda zamani, uliyewashindia wana na binti zako, utaendelea kuwashindia hata hawa. Siku moja watakuja kanisani. Kanisa hili, kazi yako inatakiwa isonge mbele. Baba, sisi ni nani tuwepo kanisani hapa? Sisi ni nani tufanye kazi moja moja? Twaomba ukatuunganishe tuwe jeshi kubwa na tuwe kitu kimoja, ili tufanye kazi yako kwa pamoja, kwa kushirikiana, kwa umoja, kama wewe Baba ulivyo mmoja na Utatu Mtakatifu. Nasi tunatamani kuwa hivyo. Tujalie Bwana, tupatie nguvu, tupatie hekima, tupatie maarifa, ili kazi yako isonge mbele. Katika nchi hii hatujaguswa na vita, ndio maana tunaichezea amani. Watu wengi hatujui maana ya amani ni nini, lakini tunapoona wenzetu wana na binti zako hata wanakosa nafasi ya kuabudu siku ya leo, Baba, twawaweka mikononi mwako. Katika dunia hii kuna changamoto nyingi, endelea kuwapitisha katika changamoto hizo, endelea kuwabariki mahali popote wanapokuwa, hata akiwa kwenye maandaki, Yesu upo, tawala maisha yao, shikilia uhai wao, waongoze na wapitishe, wafariji hata wale wanaosononeka, wafariji hata wale walioachwa na wapendwa wao. Nguvu yako yatosha, uwezo wako watosha, wabidishe katika neema na kweli yako. Kazi ya idara ya kina mama ni kugusa wana na binti zako, ni kugusa wenye shida, ni kugusa wanaolia, ni kugusa wanaosononeka na hata kufanya kazi yako zaidi. Baba, watumishi wako kila mmoja anaomba kwa jinsi zake. Kubali kuunganisha maombi haya, kubali Baba kutuweka miguuni pako, kubali kutushika na kutuongoza, kubali kutupatia kibali mbele zako, ili kila tunapopita Yesu kaonekane katika maisha yetu, ili kila tunapofungua vinywa vyetu sauti yako ikasikike Bwana. Hivyo tuomba tukiamini ya kwamba Iliyoko katika nyumba hii, unamsikia, unampokea, unamkubali mbele ya kiti chako cha enzi. Twaomba utakaso wako ukafanyike kwa kila aliye mdogo hata mtu mzima. Baba, naacha maombi yanapoendelea na wote tunapoendelea kuomba, ebu fungua akili zetu, fungua mioyo yetu, fungua mawazo yetu, tuketi miguuni pako. Unyenyekevu wako ukatulie ndani yetu. Tufundishe namna ya kutii, tufundishe namna ya kuenenda. Katika Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Baba Mtakatifu ishiye juu mbinguni, jina lako lihimidiwe. Masaa yanayoelekea mchana, tumesujudu mbele zako kama wana na binti zako. Tumekuja kwa ajili ya kuabudu na kulisifu jina lako, kwa kuwa wewe ni muumbaji wetu. Hebu Bwana sasa ukamsamehe kila mmoja wetu kwa madhaifu yake, ili tuweze kufaa mbele zako katika kiti chako cha enzi. Tunapokuwa tukiishi katika kipindi hiki cha wakati wa mwisho, mengi yakitokea mbele ya macho yetu, Bwana twajiweka mikononi mwako. Yesu uliyetufia, ukamguse kila mmoja wetu katika kipindi hiki cha mwisho, ukatuimarishe. Tunaona matetesi ya vita kama ulivyokuwa umetabiri na kutuambia yatatokea katika kipindi cha wakati wa mwisho, nasi leo tunashuhudia. Tizama wenzetu wa Ukraine kule, wengi wamepoteza maisha yao na mali zao, majengo mengi yameangushwa, wengi wamekosa hata nafasi ya kuabudu wewe, lakini Bwana mwenye huruma ukasikie vilio vyao. Wanaokosa vyakula, fanya kila linalowezekana wakapate vyakula. Wanaokosa mahali pa kulala, fanya kila linalowezekana waweze kupata mahali pa kulala. Lakini pia wale wanaokutafuta kwa ajili ya kuabudu, fanya kila linalowezekana waweze kupata mahali salama pa kukuabudia kipindi hiki cha vita. Sio hao tu, tunajua sehemu nyingi katika ulimwengu sasa matetesi ya vita yako kila mahali. Mkono wako unaofanya kazi, endelea kugusa na kuleta amani kila sehemu, ili neno lako likakamilike na hatimaye uje utuchukue katika ulimwengu huu. Masaa haya endelea kuliweka kanisa mikononi mwako, endelea kuleta amani na utulivu, endelea kuleta ushirikiano kama kanisa, umoja, na watu wako waweze kufanya kazi kwa pamoja. Kusudi kubwa ni wengi wakaokolewe kupitia kwa njia ya kanisa. Hebu Bwana, tunaomba kwamba utuimarishe sasa. Tumesikia somo lako ambalo limeendelea kutuhimiza kuhusu maombi kama mawasiliano ya pekee. Kama kanisa tupatie umoja katika maombi, ili maombi yakawe njia pekee ya kuwasiliana na wewe, na hatimaye Bwana tukapate wokovu. Tunashukuru pia kwa maombi ambayo yametolewa na mwenzangu. Sasa Bwana ukayaunganishe pamoja yakakufikia katika kiti chako cha enzi, lakini kubwa tunaloliomba basi Bwana tukaokolewe. Tembea nasi sasa katika mchana wa leo. Ni katika Kristo Bwana Mwokozi wetu tuomba na kushukuru. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neno la leo. Naamini wote tumebarikiwa, basi tukaenende kama neno lilivyosemwa kwetu au lilivyoletwa kwetu. Ninaomba mchana tusikose, kutakuwa kuna mambo mazuri zaidi. Tutaendelea kusogezwa mbele za Mungu na tutakuwa karibu na Mungu zaidi na zaidi. Kwa hiyo wewe ambaye unapanga kukosa, ninaomba mchana ubaki tujifunze pamoja na tuombe pamoja.
Kwa kutawanyika basi, ninaomba The Keepers mtupatie wimbo wa kutoka. Pia ningeomba wana wa kike kwa dakika 2 tu, ninaomba tuweze kukutana hapo baada ya kutawanyika watu wengine. Mungu awabariki. Ni hayo tu.